بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. وقال عز من قائل: ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa yetu ya jana tulitoa maana ya mwisho kabisa ya ustaarabu. Tukasema kwamba ustaarabu ni jitihada za mwanadamu ambazo kwazo anatengeneza masafa baina ya mwitikio wa kimaumbile wa kiasli na mwitikio wa akili iliyoongozwa. Tulitumia muda mrefu sana katika kuelezea maana hii. Kwa bahati nzuri kuna mambo kidogo ya kuweka sawa katika mazungumzo yetu ya jana, kama ambavyo vijana walinirushia nikayasikiliza. Tumesema mwitikio wa kimaumbile inapasa ifahamike tunapozungumza waki alistijabatul gharizia. Tumesema kimaumbile, kimaumbile, lakini neno lilotumika ni algharizatu, sio alfitratu. Na hasa kwa wale ambao wanafahamu Kiarabu japo kidogo, ndio ambao wao watachanganyikiwa, lakini kwa asiyefahamu Kiarabu ametuelewa vizuri. Ni kwa sababu neno alfitra na alghariza ni maneno tofauti. Sasa kama kuna mahala ambapo tulisema alistijabatu alfitriya sio algharizia, maksudio ya mwitikio wa kimaumbile ni ule wa kiasli, kwa sababu unamhusu mwanadamu na unamhusu pia mnyama. Ni ule wenye matamanio na tamaa ya kushibisha haja, haja za kimaumbile kama vile kula, kunywa, kitendo cha jinsia, kulala. Hizi haja ambazo sisi wanadamu na wanyama na pengine hata ndege na wadudu hatuna tofauti. Haya ndiyo tulioyakusudia, na ndio tukasema kwamba katika hatua hiyo mwanadamu na mnyama hawana tofauti yoyote ile, wote wanaitikia mwito wa zile tamaa za kiasili, ule mwito wa kiasili wa kimaumbile, wote wanaitikia mwito huo. Mnyama anaposikia njaa anakwenda mbio, anaposikia baridi anatafuta mahala pa kujisitiri, anapopatwa na kiu anatafuta namna ya kupata maji.
Anapopatwa na hisia za kijinsia anatafuta namna ya kuzitekeleza. Huu mwitikio huu mwanadamu na mnyama hana tofauti, lakini yale masafa baina ya mwitikio huu na mwitikio wa akili, kwamba na akili nayo inasemaje, kwamba nimvamie yoyote tu kwa kuwa ni mwanamke, nikimkuta njiani basi, pale ndipo ambapo kuna tofauti. Kwa hiyo mwanadamu ana mwitikio huo wa kwanza na mwitikio wa akili. Akili inamtuma nini? Inamwambia nini? Sasa pale ndipo ambapo kuna tofauti. Lakini tukaona hatimaye kwamba pamoja na kuwa mwanadamu ameendelea, anaitwa kuwa ameendelea na ameweza kufika hata mwezini, ameweza kuwa na teknolojia mbalimbali, lakini kuna wakati anapendelea zaidi mwitikio huo kuliko mwitikio wa kiakili. Ndio tukaona kwamba kuna mambo ambayo mwanadamu kwa akili yake anaona fika yana madhara, lakini anayakwaa. Ndio tukazungumza suala la mazingira kwamba ni hatari kubwa ambayo inakabili maisha ya wanadamu na inatokana na mikono ya mwanadamu, lakini mwanadamu hajasita kuendelea kuharibu mazingira. Sasa nadhani tulizungumza vya kutosha jana, nilitaka tu kutoa tanbihi hiyo. Leo katika mazungumzo yetu tutaanza kwa wale ambao walikuwa wakisubiri kwa hamu sana kujua tofauti baina ya ustaarabu na utamaduni. Tuweze kulielewa hili na tuweze kutoa mifano mbalimbali. Ustaarabu tumeshaelewa maana yake. Utamaduni pia kwa kiasi kikubwa tunaelewa maana yake. Kwa lugha nyingine ni kwamba hakuna watu wasiokuwa na utamaduni. Binadamu wote katika mikusanyiko yao wana utamaduni, na hata sisi Waislamu nasi tuna utamaduni unaoitwa ni utamaduni wa Waislamu. Sasa utamaduni umeelezwa kwa maana nyingi, na nimesema kwamba sote tunafahamu, tumesoma katika shule zetu. Wamesema katika kamusi mbalimbali, utamaduni ni mila na desturi ya watu. Mila na desturi tuseme za watu. Wengine wamesema ni mila, asli, jadi na desturi za kundi fulani katika jamii. Pameunganishwa mila, asli, jadi na desturi. Na kwa hakika ni yale mazoea na ada ambazo zimetawala katika maisha ile jamii. Mila na desturi na ada na jadi za watu huitwa kwamba ni utamaduni. Kuna ambao wameeleza utamaduni kwa kuwa ni jumla ya mfumo wa maisha ya mwanadamu. Jumla ya mfumo wa maisha ya mwanadamu. Kwamba mwanadamu anapoishi na wenzake kuna utaratibu fulani anaufuata na wenzake wanaufuata, na kuna makubaliano fulani. Kwa hivyo utamaduni unahusu namna anavyokula, namna anavyoandaa vyakula, namna anavyovaa, lugha anayozungumza, namna ya kuposa, namna ya kuoa, namna ya kuachana, hata namna vile vile ya malezi, na ni jambo la msingi sana, namna ya malezi. Haya mambo yote yanahusu utamaduni wa watu. Mnapotaka kuoa, mnaanza vipi, mnaishia vipi? Huo ni utamaduni. Mnapokula, kuna utaratibu gani katika chakula? Je, ni ule wa wanaume kutangulia wakala, wakimaliza wakishiba wanakaribisha wanawake, kama ilivyokuwa mathalan kwa wenzetu wa Nyaturu? Huo ni utamaduni, sio?
Je, ni utamaduni wa kwamba mtoto hawezi kuchukua nyama mpaka achukuliwe aokotewe na mtu mzima ndio amwambie sasa na wewe hii? Huo ni utamaduni, sio? Kwa hivyo unatawala mambo yote haya, mavazi yenu, namna mnavyovaa, na mara nyingine muonekano tu wa mtu unatafsiri utamaduni wake. Kuna namna za adhabu, kuna madhambi ambayo yanaitwa haya ni madhambi na adhabu zake zipo, kwamba jamii hii mtu anapofanya hivi huwa anaadhibiwa vipi. Hayo yote yanaitwa ni mila na desturi na huitwa kuwa ni utamaduni. Na neno mila ndilo linalotengeneza dini vile vile, kwa sababu Uislamu umeitwa kwamba ni mila pia. Kwa hiyo Uislamu ni millata abikum Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, kwamba Uislamu Mungu kauita ndani ya Qur'ani kwamba ni mila ya baba yenu Ibrahim, yeye ndiye aliyekuiteni kuwa nyie ni Waislamu tangu huko na sasa hivi katika kitabu hiki, katika Qur'ani hii. Kwa hivyo kama ambavyo inafaa useme kwamba utamaduni wetu ni Uislamu, vile vile inafaa useme mila yetu ni Uislamu, kwa sababu katika maana ya utamaduni inahusisha neno mila. Kwa hiyo sisi Waislamu tuna mila zetu, kwa lugha nyingine tuna utamaduni wetu. Sasa ustaarabu tumeshaelewa maana yake, lakini ukitizama kwa undani utagundua kwamba neno ustaarabu, maana ya ustaarabu na maana ya utamaduni, maana zake mbili hizi zinakutana katika maeneo mengi sana. Zinakutana katika maeneo mengi sana, kiasi kwamba baadhi ya mufakirina wanasema hivi, hili neno utamaduni ndilo ambalo lina utata zaidi na maelezo mengi zaidi kuliko hata hilo neno ustaarabu. Kwa lugha nyingine, na hapa sasa hii ni moja katika tofauti. Kwa lugha nyingine, utamaduni ni neno pana zaidi, linaweza kukusanya ustaarabu ndani yake. Neno utamaduni ni ule mfumo mzima wa maisha ya watu, vionjo vyao katika vyakula. Kuna chakula kingine wewe ukipewa huwezi kukila, lakini bwana yule anasema mimi bwana, siku nyingi sijala, hata akapewa namna gani chakula anakitaka kile tu. Umeelewana? Kwa sababu ni utamaduni wake. Kwa hiyo vyakula ni utamaduni. Wapare wana vyakula vyao, Wachaga wana vyakula vyao, sio? Japo sasa tuna utamaduni mseto kwa sababu ya utandawazi, lakini kila jamii ina chakula chake cha msingi ambacho wanakipenda. Watu wa pwani wana vyakula vyao. Ndio ile hadithi ya Mpemba aliyekwenda Uarabuni mwezi wa Ramadhani. Sasa mabwana wale walipoona kwamba aliyekuja ni Mpemba na ni mgeni, wakaona tumkirimu mgeni wetu, tumfurahishe. Wakatafuta kadri walivyotafuta mihogo mpaka wakaipata. Wakajaza ile meza vyakula mbalimbali anuai, lakini ikiwemo mihogo, wakijua wanamfurahisha Mpemba kwa sababu chakula chao. Sasa kila wakila wanamsogezea tu mihogo. Jamaa akasema, muogo we, mpaka huku unanifuata? Ah, we tutakutana Pemba bwana. Kwa maana kwamba huku nilipotoka nishaila sana, huku angalau mbadilishe, sasa inanifuata mpaka huku. Ili mradi pengine wao walidhani kuwa kwa kuwa muda mrefu hawajala miogo ana hamu nayo, na yeye pia ana hamu nayo, wakati yeye kaiacha huko. Ili mradi kila watu wanafahamika kwa vyakula vyao. Hiyo ni sehemu katika mila na desturi, kwa lugha nyingine ni utamaduni wa watu. Sasa neno utamaduni ni pana zaidi, kuliko ustaarabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu utamaduni unaweza kuhusisha mambo ambayo ni ya kistaarabu na unaweza kuhusisha mambo ambayo si ya kistaarabu. Tarejea kule kule leo tufafanue. Kuna ustaarabu wa kishenzi? Tumesema hakuna ustaarabu wa kishenzi, sio? Lakini kuna mambo ambayo ni utamaduni wa watu na wao kwao wanatizama kwamba ni mambo ya sawasawa, lakini ilivyo kihalisia sio ustaarabu, sio mambo ya kistaarabu. Kwa hivyo utamaduni unahusisha mambo ya kistaarabu na yasiyokuwa ya kistaarabu. Kwa lugha nyingine, unahusisha mambo ya kiutu na mambo yasiyokuwa ya kiutu, mambo ambayo hayakubaliki. Na ndipo utagundua kwamba suala zima la ustaarabu lazima tuseme reference ni nini, ni nani anayeamua kwamba hili ni la kiutu na hili si la kiutu. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini kwa kuwa swali limeulizwa sana, nimeona kuna dharura ya maelezo yenye mifano mingi. Tumesema kwamba watu wote wana utamaduni, hakuna watu wasiokuwa na utamaduni, na lugha inabeba utamaduni wa watu. Kawaida lugha ni jahazi ambalo linabeba utamaduni katika misemo yao, katika maneno yao. Kuna lugha nyingine, katika lugha nyingine hakuna heshima baina ya mkubwa na mdogo, kwa maana tofauti. Kwa hivyo Mswahili anaposema shikamoo, shikamoo inatolewa tu kwa mtu mwenye umri mkubwa, inatolewa na yule mwenye umri mdogo. Lakini katizame salamu za watu wengine, je, zinaashiria umri na ukubwa? Utakuta ni salamu za heshima, lakini haziashirii kwamba hapa anayeheshimiwa ni mkubwa. Kwa hivyo lugha inaashiria hivyo, inaashiria utamaduni kwa maana ya kwamba hata kazi za kiuchumi za watu, inaashiria tabia za watu. Kwa hivyo Mswahili akisema choko mchokoe pweza, binadamu hutomweza, ni msemo, lakini unaashiria pia kazi za watu, kwamba watu wasiokuwa na uvuvi wanawezaje kuwa na msemo wa sampuli hiyo? Hauwahusu kabisa, kwa sababu hawana shughuli za uvuvi. Kwa msemo huu tu unawafahamu watu kuanzia kazi yao ya kiuchumi, mara nyingine hata unafahamu jiografia yao kupitia msemo tu. Alafu katizame mingine na mingine na mingine. Kwa hivyo Masai anapozungumza ikawa mifano yake mingi ni kwenye ng'ombe, anazungumzia vitu vingine, lakini kinaya ni kwenye ng'ombe. Akizungumzia ardhi, anazungumzia hii ng'ombe nzuri sana imenona, lakini anakusudia ardhi yenye rutuba. Kila kitu anakihusisha na mifugo, unaelewa mentality yake kwa ni mtu wa sampuli gani. Ukija katika mifano mbalimbali ya kimaisha na maneno ya hikma, utaona anayahusisha zaidi na mambo ya mifugo, anahusisha na maziwa, anahusisha na ngozi, anahusisha na ile shughuli yake inayotawala maisha yake ya kila siku. Kwa hivyo utaona utamaduni una nafasi kubwa sana katika lugha. Sasa hakuna wasiokuwa na utamaduni. Sisi tuchukulie mfano tu ya Wabantu kama Wapare, na Wabantu wengine wengi wanashirikiana. Wabantu wengi wanashirikiana katika utamaduni wao, katika kutambika kwa pombe na wanyama, na katika ibada zao, katika vichinjo vyao, katika ndoa na mengineyo. Sasa tuna mambo ambayo yamo kwenye makabila yetu ya kiasili au jamii ambazo si za Waislamu, lakini ni mambo yana utu, ni mambo ya kiakili, ni mambo mazuri. Kwa lugha nyingine ni mambo ya kistaarabu. Na tutachukua mfano wa mathalan mila na desturi za Wapare, utamaduni wao. Wapare kwa mfano Wanatahiri, na hii ni sunna ya Mtume, sio? Mtoto akifikia umri baina ya miaka 4 na 6 anafanyiwa tohara, mtoto wa kiume tabaan na wa kike. Lakini tuchukulie hili la mtoto wa kiume. Je, Wapare wana nabii au mtume aliyeshuka kwao akawafundisha? Je, ni jema au ni ovu? Bila shaka ni jema, sio? Je, linakubalika Kiislamu? Halikubaliki? Je, ni la kupongezwa au la kulaumiwa? Kwa hivyo ni utamaduni wao, lakini tutasema huu ni ustaarabu, sio? Hawakufuata aya wala hawakufuata hadithi. Na si wao tu, wako wengi. Kwa mfano, baadhi ya wataalamu wanasema, kwa sababu sisi tunasema baba yetu wa kwanza ni Adam, sio? Huyo ndo baba wa kwanza. Alafu kituo cha pili cha baba wa walimwengu waliokuwepo leo duniani ni Nuhu, sio? Baada ya maangamizi, sio? Ni Nuhu alayhi salam na wale ambao walikuwa katika jahazi. Sasa baadhi ya ulamai wanasema kwamba wale wote watoto wa Sam, mtoto wa Nuhu, ambao ni wa Arabu na Mayahudi, Mayahudi mpaka kule Ulaya wako karibu sana na Waarabu katika hili kwamba lazima kutahiriwa, kufanyiwa tathiri kwa wanaume, sio? Hili wanashirikiana. Alafu Nuhu alikuwa ana Sam, Ham na Yafeth. Wanasema Ham ndio asili ya watu weusi, yule Samu ndio Asamia, ndio hao Waarabu na Mayahudi. Alafu kuna kina sisi Ham, alafu kuna Yafeth ni jamii kama wazungu vile. Alafu kuna wale ambao ni mseto baina ya hao watatu. Kwa mfano ukizungumza kuhusu Wairani wanasema ni mchanganyiko baina ya jamii za India na Ulaya. Kwa hiyo kuna ambao ni mchanganyiko, mseto umetengeneza watu wale. Sasa hilo sio muhimu kwetu. Muhimu ni kwamba wanasema kwamba hawa Wahamu weusi baadhi yao wanatahiri, baadhi yao hawatahiri. Ndio kama vile kina Wapare labda na Wanyaturu labda na Wandengereko labda na wengine. Lakini kina hawa Wayafeth hawafanyii tohara, yani wazungu. Allahumma illa wale ambao imma wamesilimu au kutokana na maelezo ya kisayansi sasa hivi kwamba ni salama na ni afya zaidi mtu kufanyiwa tohara mwanaume, ila hao. Lakini leo hii tuko duniani, kuna kundi kubwa la umma wa binadamu ambao hawafanyii hilo, ambapo kwa utamaduni wetu sisi ni kituko, unaona ajabu, sio? Wako tunaishi nao, umeelewana, na wamesambaa kote duniani. Lakini hawa kina Masai, Wapare na wengine wanaofanya kitendo ambacho tukitizama kwanza ni cha kiafya na ni sehemu ya utamaduni, tunasema huu ni utamaduni tena una ustaarabu ndani yake. Umeelewana? Ni utamaduni tena una ustaarabu ndani yake. Suala la kwamba mtoto wa kike anatahiriwa au hatahiriwi, hili ni suala lina ikhtilafu baina ya ulamai, lakini dhahiri ni kwamba hafanyiwi hilo. Lakini jamii ya Kiarabu imekuwa ikifanya hivyo katika zamanul jahiliya, na sasa hivi kuna jamii za Kiarabu zinafanya. Ukiliona utasema sasa huu ni Uarabu, sio Uislamu. Jamii za Kisomali, jamii za Kipare, jamii za Kimasai, na hata katika kulifanya pia muundo wa utekelezaji ni tofauti baina yao. Lakini sisemi kwamba kuna ijmai baina ya Waislamu kwamba halitakiwi. Kuna wenye kutetea kwa nguvu zote kwamba jambo hili ni sawa, na wakalitengenezea mpaka hadithi au labda wana uthibitisho wa hadithi. Miongoni mwa hadithi maarufu, idha iltaqa alkhitanani wajaba alghusla wa in lam yanzil, Hadithi hii kwa lafdhi ya Muslim, idha altaqa alkhitanani, ukifasiri neno kwa neno, vikikutana viwili vilivyofanyiwa tohara, wajaba alghusla, ni wajibu kufanya ghusli, hata kama wa in lam yanzil, hata kama yule mwanaume hakutokwa na maji. Hiyo ndio dhahiri ya hadithi, na ina lafdhi nyingi, matini nyingi, lakini lafdhi ya Muslim ndo inasema hivi. Umeelewana? Idha altaqa alkhitanani, viwili vilivyofanywa tohara vikikutana, wajaba alghusla, ni wajibu kufanya ghusli hata kama hakutokwa na chochote yule mwanaume. Katika fiqh yetu kipimo ni kwamba kiwango cha sehemu ya mbele, wengine wamezoea kuita kichwa, ile tu ndio itakayofanya mtu alazimike kufanya ghusli hata kama hakutokwa na manii. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa wale waliokuja kutetea wamesema kwamba neno alkhitanani halina maana kwamba lazima viwili viwe vimefanyiwa tohara, bali huo ni uslubu taghlibi. Maana yake taghlibu jinsi adhukuri ala alinathi. Ni swala la kilugha kidogo, lakini kila mmoja anaweza kuelewa. Katika lugha ya Kiarabu ukisema walidun maana yake ni nini? Ni baba. Na ukisema walidatun kwa hiyo ta maana yake nini? Ni mama. Na ukisema alwalidani, baba na mama. Lakini mbona alwalidani ni kama vile baba wawili? Kwa sababu mama anaitwa walidatun na baba anaitwa walidun. Kwa hivyo ilipaswa iwe inawakilisha pia ile ta, sio ya walidatun, lakini kilichokuwepo ni ile ya mwanaume tu ambaye ni mzazi wa kiume, walidani, walidun, alifu na nun, walidani. Na ukisema walidani maana yake nini? Baba na mama. Haya, mama kafichwa ndani ya baba katika neno hili, sio? Wanasema uslubu taghlib ni uslubi wa kushindisha kimoja dhidi ya kingine. Kwa hivyo alkhitanani pia wamesema ni uslubu taghlibi hiyo, kwamba pametajwa kwa dhahiri yake ni viwili vilivyofanyiwa tohara, lakini kilichofanyiwa hasan kimoja tu, kingine kimefichwa ndani ya kingine. Nadhani hata asiyefahamu Kiarabu ameelewa hilo. Sasa ilmradi ni kwamba wako watu ambao si Waislamu na wanafanya hilo. Hili ni la kupongeza na ni ustaarabu, lakini ni utamaduni. Lakini kwa mfano, anapojifungua mwanamke wa kipare kwa miezi 4 baada ya kujifungua, mwanaume hawezi kumwingilia, haruhusiwi mpaka aone damu ya mwezi mara 4. Wamelitoa wapi? Wallahu aalam. Katizame na makabila mengine, sio? Haya yamo, sio? Sisi tuna damu nifasi, kuna siku maalum, lakini hata hao wamezidisha angalau, yaani wamemzuia mwanamke zaidi hata Uislamu ulivyozuia. Lakini katika utamaduni wao kwamba haifai kumwendea mkeo mpaka aone damu za mwezi mara 4, pale ndio ruksa sasa. Lakini vile vile msichana akipata mimba kabla ya kuchezwa, wanasema maanake kabla ya kuwekwa kitako, akaelimishwa mambo ya ndoa, yanawake hajapewa ruksa, hajafunguliwa mlango, kafungua mwenyewe. Kwa lugha ya kisheria amezini, hutengwa yeye na mwanaye, jamii nzima inamtenga. Ina maana hakuna atakayekubali hata kuwa naye karibu kutokana na uovu ule. Kwa hiyo ni moja katika namna za kuamrisha mema na kukataza maovu, na Mtume ametufunza kuna namna ya kutenga mtu kabobea katika maovu fulani, basi atengwe na jamii. Kwa hivyo anatengwa yeye na kizazi chake, na walitengwa hawa maporini, walitengwa mpaka wakawa ni umma tena. Ikafikia mahala wakawa wanaoana wao kwa wao, na ikafikia mahala mpaka wakawa na ukoo ambao unajulikana mpaka leo hii, sitaki kutaja jina, nyote mnaofahamu, ni moja katika koo za Wapare.
Asili yake ni hao. Sasa sio hukumu ya Mungu, lakini imelenga katika kuzuia jambo ambalo ni la kiutu, la kibinadamu. Mfano mwingine, sasa hapo tumeshaelewa. Tutizame mifano ambayo ni utamaduni lakini haina utu, kwa lugha nyingine haina ustaarabu. Kwa Wapare, anapozaliwa mtoto mwenye vidole 6, sawasawa ni vya mkononi au vya mguuni, na mara nyingine hata si kidole kidole, ni kialama tu cha nyama kinachoning'inia, hukumu yake ilikuwa ni nini? Mtoto yule anauawa, wanamuua yule mtoto kwa kitu kidogo, sampuli namna ile. Kwa hivyo hukumu ilikuwa ni kwamba mtoto yule anauawa. Akishauliwa mambo yanakwenda kama kawaida, azifi hapajatokea lolote lile. Lakini vile vile mtoto anapozaliwa kwa kutangulia miguu, pia Wapare wakimuua, wanatafsiri nini? Ni balaa au ni chengine, wallahu alam, wanamuua. Na namna ya kumuua ilikuwa ni mbaya, kwa kumtia katika kinu kilichojazwa maji. Kinu kilichojazwa maji, anatiwa pale, anazamishwa mpaka anakufa. Hivyo ndivyo walivyokuwa wakifanya. Kisa nini? Wakati wa kutoka kwenye tumbo la mama yake ametanguliza miguu. Lakini vile vile akizaliwa uso wake umefunikwa na tando, huuawa kwa namna hiyo hiyo. Ana utando mwingi katika uso wake wakati anapozaliwa, pia hufanyiwa hivyo hivyo kwa kutumiwa kinu kilichojaa maji, kisha akauawa. Kisha koo zao zilikuwa zimegawanyika katika mafungu kama matatu. Kuna wale ambao akizaliwa mtoto mapacha, watoto pacha, wote wanauawa. Ukoo mwingine ilikuwa mmoja anauawa, yule aliyekuja nyuma, na ukoo mwingine ilikuwa wote wawili wanaachwa. Kwa hivyo kulikuwa kuna ndani ya tamaduni zao kuna vitu tofauti ndogo ndogo kwa mujibu wa koo. Kuua mmoja au kuua wote, yote hayo ni makosa. Na pia uchawi upo na wanaamini kuhusu uchawi. Na mtoto akishafikia umri baina ya miaka 2 na 4, sasa huzindikwa, akaletwa mganga akafanya atakavyofanya, akafanyiwa zindiko kwa imani ya kwamba uchawi upo na mtoto lazima akingwe na uchawi. Na kuchanjwa vile vile ilikuwa ni sehemu katika mila zao. Nasema ilikuwa kwa sababu mambo haya yanakwenda yakitoweka, labda kwa faida tu ya ziada, kwa sababu ninaposema haya kila mmoja apime huko alipotoka pakoje, na kama hajui aulize, na ikibidi atafute vitabu asome, kwa sababu makabila mengi yameandikiwa. Lakini hawa katika mambo tuliyoyasema jana wanaamini kuhusu Mungu, na katika maeneo nilopitia ni kwamba hata katika majina ya Mungu, Mungu akiitwa jua, lakini maelezo anasema kwamba haikuwa maana yake ni jua jua, kwa maana yake ilikuwa ni kwamba mwenye kung'aa kama linavyong'aa jua, kwa sababu hawajawahi kufanya tambiko kwa ajili ya jua wala kuliomba jua, lakini wamefanya matambiko kwa ajili ya mizimu na kuiomba mizimu, kwa imani ya kwamba roho haifi, inabaki, na kwa kuwa inabaki ina uwezo sasa wa kuathiri ulimwengu unaoonekana. Na hili la kuamini mizimu ndio makabila yetu takriban yote yana imani hiyo, na si wao peke yao ambao wakimzika mtu ili hali amekaa. Tumezungumza mafarao kule wakizika vipi, wakifanyaje, sio? Wao pia wakizika mtu akiwa amekaa, na kile kichwa chake kikipakwa mavi ya ng'ombe ili kioze haraka. Kikisha oza huchukuliwa kikapelekwa kwenye nyumba maalum ya ibada.
Nilipokuwa chuoni tulitakiwa kuandika mambo, mimi nikaamua binafsi kufanya utafiti kuhusu utamaduni wa Wapare. Nililazimika kwenda mpaka kuzitembelea hizo nyumba na kuziona na kupiga picha. Zimejaa vyungu na vichwa vya watu ndani, wenyewe wanaita mhoma, ndio hivyo vichwa vya wazee waliotangulia. Sasa mtu akitindikiwa kisawasawa akaona hana pa kukimbilia, huenda akapiga magoti akawaomba wazee, mpaka akiondoka pale anajisikia faraja kama vile ashamaliza ibada. Na mpaka hivi tunavyozungumza maeneo hayo yapo. Na bahati mbaya ni kwamba tayari tumeingia katika Uislamu na Ukristo, lakini huku mjini mtu anaweza kuharibikiwa, huyo mbio akatafuta nauli akaenda. Bahati mbaya hata wasomi, unakwenda kutibiwa, daktari bingwa anakutibu yeye mwenyewe akitizama haoni, sema bwana, mimi hapa nimeshindwa, hatuoni, vipimo havionyeshi, tumepima kila kitu, lakini sijui sisi tuna mila na desturi, sijui nyie. Maanake hata kuambia wazi, anakuambia bwana, nenda katafute njia nyingine bwana. Haya mambo bado tunayo sisi, ni katika athari ambazo bado zimebaki hata baada ya sisi kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo wanafanya. Sasa tumeona kuna mambo ya kukubalika, lakini haya ndugu zangu tuliyoyataja ya kuua mtoto kwa sababu kama hizo, na sijataja mengine, kuna mawe maalum mpaka leo hii yanafahamika ya maeneo ya maporomoko, ndio maeneo ambayo watoto wakitupwa kwa sababu ya ulemavu. Akizaliwa mtoto mlemavu anakwenda kutupwa katika maeneo fulani ya mawe yenye mporomoko mkubwa, maskini mtoto anatupwa mpaka chini. Akifika chini tena hana uhai, na watu wanaondoka, wanajua wamefanya wajibu wao. Sasa kwa wale waliouliza swali, huu ni utamaduni si utamaduni? Ni utamaduni, lakini je, ni ustaarabu? Sio ustaarabu. Hapo ndipo utamaduni unapishana na ustaarabu, kwa sababu huu ni ushenzi. Kwa lugha nyingine, kwa sababu ushenzi umeonekana kwamba ni kama vile unamtukana mtu, tutafute lugha ya Uislamu, lugha ya Qur'an. Huu ni ujahilia, na ni jahilia kama jahilia nyingine yoyote ile. Ukisoma Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kuhusu jahilia. Hiyo ndio lafzi ya Qur'ani, sio? Imeita mambo yasiyokuwa ya kistaarabu kwamba ni ya kijahilia. Na neno hili la jahilia katika Qur'ani liko mara nne. Kwanza kuna tabarruja aljahiliya, pili kuna hukmal jahiliya, tatu kuna hamiyatal jahiliya, na nne kuna dhannal jahiliya. Mara nne katika aya mbalimbali Mungu amelitumia. Lakini swali kabla hatujaenda huko, kuna tofauti gani baina ya kile walichokuwa wakifanya Wapare na Wamasai ambao wakiua walemavu vile vile na makabila mengine, na kile ambacho makafiri wa Kikureishi walikuwa wakifanya? Ni yale yale, sio? Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, pindi binti atakapoulizwa siku ya Kiyama, uliuawa kwa dhambi gani? Hapakuwa na dhambi yoyote ile, ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa. Sijui kama tuliwahi kuwatolea kisa cha mmoja katika makhalifa wakubwa wa Uislamu ambaye alimhadithia Bwana Mtume katika zamani al-jahiliya alifanya kitu gani. Mtume akalia sana, Mtume akalia mbele yake, akamwambia hivi, katika zamani al-jahiliya mimi nilipata safari na mke wangu alikuwa mjamzito, nikamuhusia kwamba mimi nakwenda safari, taban na safari za wakati huo zikichukua muda mrefu. Akamwambia, mimi nakwenda safari na hali yako hii, ikiwa utajifungua mtoto wa kiume fa ahlan wa sahlan, Lakini ikitokea kwamba utajifungua mtoto wa kike, basi na auawe, nikirudi nisimkute. Bwana huyu anamsimulia Mtume, na yeye tayari ni Muislamu. Anamwambia Bwana Mtume, mke wangu alijifungua na alijifungua mtoto wa kike, na akamchukua akampeleka wapi? Kwa jamaa zao. Mimi niliporudi safari nikamuuliza vipi, kulikoni? Sema nimejifungua mtoto wa kike na nimefanya vile ulivyoamrisha. Lakini anasema baada ya miaka kadhaa familia yao ilikuja kuwatembelea kwangu. Walipokuja palikuwa na binti mdogo anapendeza, anavutia sana. Mimi nilimpenda, nikawa nampapasa kichwa, na ni binti mashaallah mzuri, mtoto anapendeza. Unajua wanawake mara nyingine zile hisia za kwamba mume anaonekana kuvutiwa sana na huyu mtoto, akajenga hisia, nikimwambia ni wa kwako atafurahi zaidi. Basi likamtoka lile kutaka amfurahishe zaidi, akamweleza. Basi anasema uso wangu ulibadilika rangi. Na ndivyo Qur'ani inavyosema, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhimun yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih. Anapopewa taarifa njema nzuri za kupata mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan, hubaki uso wake umesawidika, mweusi, anachukia. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih. Ujue utamaduni unapofanya mambo mabaya, anaona haya kwa watu kutokana na ubaya wa taarifa nzuri alizopewa. Mungu anasema ni taarifa nzuri hizo, lakini yeye anaona haya kupita kwamba kapata mtoto wa kike bwana. Kama ambavyo kuna mambo tunaonea haya sisi, lakini ni haki, kwa sababu utamaduni ule umetawala jamii kiasi kwamba unaona tabu kukhalifu. Sasa anajishauri, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi. Anajishauri, je, abaki naye na akubali udhalili na unyonge wa kijamii au amzike katika udongo? Subhanallah. Maana ni aya ya Qur'ani inaelezea matukio ya kihistoria, na si ya ajabu. Mmeona ya Wapare, mmeona ya Wachaga, mmeona ya Wamasai na wengine, ni vitu vilikuwepo katika maisha ya mwanadamu. Sasa anasema, anamsimulia Mtume, akafikia kumwambia Mtume, sasa mke wangu aliponiambia nilibadilika uso wangu, nikaacha shughuli zangu zote, nikamkokota kumpeleka jangwani. Subhanallah. Anasema katika mambo yanayosikitisha, anamsimulia Mtume, anasema nilipokuwa nikichimba shimo, udongo uliangukia katika ndevu zangu. Kwa mapenzi kabisa, yule binti akaja akakung'uta ndevu zangu kuondosha ule udongo. Pamoja na hivyo sikuingiwa na huruma na nikamzika akiwa hai. Mtume akalia mbele yake, kisha akamwambia, kwa kadiri gani nyoyo zenu zilikuwa ngumu nyie, kam kasat qulubukum. Sasa hawakufanya Waarabu tu wale, wamefanya Wapare vile vile. Ulikuwa ni utamaduni? Ndio utamaduni. Ulikuwa ni ustaarabu? Hapana, haukuwa ustaarabu, ulikuwa ni ushenzi, ilikuwa ni jahilia. Kwa hivyo kile kilichofanywa na makabila yetu si cha kiutu, ni jahilia kwa lugha ya Qur'ani, ni jahilia kama jahilia nyingine yoyote ile. Na ndio utaona kwamba katika Uislamu, tuchukulie mfano, kwa sababu haya ndio matamshi ya Qur'ani, ndio istilahi yetu sisi. Tizama huyu bwana Amr ibn Hisham ambaye alikuwa ni kiongozi wa kabila la Al-Makhzumi, Amr ibn Hisham, kwa sababu hawa Waarabu walikuwa wana makoo, koo zao mbalimbali. Kama ni Makureishi kuna koo vile vile.
Koo mbalimbali za Makureishi. Miongoni mwa koo hizo ni Al-Makhzumi. Umeelewana? Sasa Al-Makhzumi kichwa chao alikuwa nani? Amru ibn Hisham. Na kwa sababu ya hikma alizokuwa nazo katika kutatua mizozo ya ukoo wao, watu wake katika zamani jahilia na Waarabu wakamuita Abul Hakami, baba wa hikma, baba wa hikma. Kwa hiyo akapewa jina hilo kwa sababu anaonekana ni mtu mwenye hikma, mwenye kutatua matatizo, mwenye, akaitwa Abul Hakam. Mtume alipokuja na Uislamu, huyu Abul Hakami huyu ndiye aliyemkera Mtume kuliko watu wengine. Sumeya na Yasir, mume na mke hawa, na mwanao Ammar, Ammar ibn Yasir, hawa walikuwa ni watu kama watumishi katika ukoo huo wa Al-Makhzumi. Walipomwamini Bwana Mtume waliadhibiwa sana, wanapelekwa jangwani kule kwenye jua kali, wanaadhibiwa. Aliyemuua Sumeya mama yake Ammari ni huyu Abul Hakam, tena kwa namna mbaya sana ya kuchukua mkuki na kumdunga katika maungo yake. Mama yule akafa. Habari zile akaletewa Mtume, Mtume likamliza. Mtume alikuwa akipita jangwani akiwaona wanaadhibiwa, anawaambia sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, fanyini subra nyie familia ya Yasir, hakika miadi yenu ni peponi. Sasa huyu aliyeitwa Abul Hakam alipomdunga mama yule akamuua, Mtume ndipo alipobadilisha jina lake akasema huyu sio Abul Hakam, huyu ni Abu Jahli. Kwa hivyo historia ya Kiislamu na Waislamu wote walimuita nani? Na sisi sote hatumfahamu kwa jina la Abul Hakam wala Amr ibn Hisham, tunamjua kama Abu, ni kutokana na neno jahilia, kwa sababu ya kitendo cha kijahili. Kile kitendo Mtume kilimfanya amvue ile heshima ya kwanza, amuingize katika ushenzi, amuite Abu Jahlin kwa sababu amefanya kitendo cha kijahili. Na ndio tukasema kwamba hata leo hii, kwa sababu Mtume mbele yake ilifikia mahala masahaba hawa, Mtume hakuweza kufuta mabongo yao na ile jahilia kwa mara moja, alichukua muda jamaa. Yani hakuweza kufuta tu mara moja ule ujahilia kwa masahaba, hakuweza kufanya hivyo. Ilifikia wakati masahaba wanagombana, alafu inatokea mtu anatibua jambo la kijahilia, yani anaanza kusema mambo ya kijahilia. Anaweza kumuita Bilali kwamba wewe mweusi tu, eh? Au akadharau kabila, au akaita watu wa kabila lake kama vile jamani, tizameni naonewa. Mtume alikuwa akikemea akisema, wewe bwana fika aljahilia. Anasema wewe ni mtu ambaye una chembe chembe za ujahilia, alikuwa akiwaambia. Kwa hivyo alikuwa akiwakemea kuambia kwamba wewe bado kuna chembe chembe za ujahilia hizo. Huwezi ukagombana na mwenzako ukaita kabila lenu. Huwezi ukagombana na mwenzako ukamtia dosari kwa rangi yake. Hii maana yake ni nini? Kuna uwezekano wa mtu akawa ni Muislamu lakini akafanya jambo la kijahilia. Naam, akafanya jambo la kijahilia. Ni mengi tunayafanya, kwa maana ya kwamba si ya kistaarabu. Pale tumetoka nje ya ustaarabu. Sasa Qur'ani katika aya ambazo zinazungumza neno jahilia, utaona katika surati Al-Ahzabi aya 33 Mungu anasema kuwaambia wanawake, kwa sababu kuna mambo ambayo kama tulivyosema awali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameyakuta Waarabu wanayo katika zamanul jahilia, lakini akayakubali, akayapokea, bali ni sehemu katika Uislamu leo hii. Kwa mfano, kuheshimu miezi mitukufu, Waarabu walikuwa wakiheshimu, na Qur'ani imetaja kwa wingi al-ashhurul hurum, miezi mitukufu.
Na ilikuwa Waarabu katika miezi ile, hata kama mmeoneana vipi, hawapigani vita, yani hairuhusiwi kupigana vita. Nyumba takatifu na msikiti mtakatifu wa Makka, pale Makka katika Al-Kaaba, hawaruhusu vita, kupigana, kwa heshima ya nini? Ya Makka, ya nyumba takatifu Al-Kaaba. Hili ni jambo la kiutu na ni jambo la Kiislamu vile vile, sio? Lakini walikuwa wakarimu sana, wakarimu kiasi kwamba wakati fulani Mtume katika vita alipambana na jeshi lake na wasiokuwa Waislamu, wakateka mateka wengi. Katika wale mateka palikuwepo na mabinti. Mtume katika kuwahojihoji wale mateka akagundua wale mabinti ni mabinti wa mtu fulani katika historia ya Waarabu. Tusikilizane katika kisa hiki. Mtume katika kuwahoji wale mateka wa vita ikathibiti kwamba mabinti wawili wale ni wa fulani katika historia. Anafahamika katika historia ya Waarabu kwa ukarimu aliokuwa nayo mtu yule. Mtume akawaachia wale mabinti, akawaambia kwa ukarimu wa mzee wenu na waachie. Maana yake ni nini? Mtume alikuwa akiheshimu ule utu na ustaarabu wa watu, hata kama si Waislamu, hata kama sio Waislamu. Kwa lugha nyingine, anaweza kuwa si Muislamu akawa na mambo ya kistaarabu ambayo wewe pia unahitaji kwanza kujifunza hata kwake. Ndio tukasema ni makosa kukanusha mtu jumla jamala kwamba ni muovu alifu mpaka ya, haiwezekani. Eti kwa sababu ni Mkristo, eti kwa sababu si Muislamu, au eti kwa sababu si Mshia. Tunaelewana eh? Kuna mambo mengine ukimtizama unamwangalia, unatamani ungekuwa kama yeye. Kuna watu si madhehebu yako, lakini kila siku yeye maisha yake yote lazima ahitimishe Qur'ani. Haya, unasemaje hilo? Si madhehebu yako, utalikanusha kwa sababu si mwenzako. Na ndio maana ninasema vipimo hivi lazima tuwe navyo sisi katika kuelewa maana ya ustaarabu. Mtume yuko Maka, wamedhulumiwa Waislamu, hawana pa kwenda, wamejaribu kwenda Taif, hawajapokelewa. Mtume anawaambia nendeni Habashi, nendeni Uhabeshi. Kuna nani? Kuna Waislamu kule? Hapana. Mkristo. Kuna Mkristo kule Najashi, hakumtaja jina taban, lakini alisema kuna mfalme. Mtume akasema hadhulumiwi yoyote mbele yake. Haya, huo ni ustaarabu, si ustaarabu? Kwamba Mtume anawatuma masahaba waende Afrika ili wakapate ulinzi wa Mkristo wa Coptic Church, ni Orthodox Church ambaye ni mfalme, kwa sababu tu ni mstaarabu, wakifika pale hawatofanyiwa dhulma hii. Wakapokelewa, wakaishi. Alafu mnafahamu kwamba jamaa wa Kikureshi sio kwamba waliwaachia, na wao walipanda majahazi wakawaandama mpaka kule. Si unajua hilo? Yaani kwa chuki walizokuwa nazo walipanda jahazi wakasafiri kutoka bara Arabu wakaja mpaka Afrika kuwaandama tu kuhakikisha hawabaki salama. Na yule bwana mwadilifu akawasikiliza, akasikiliza kulia, akasikiliza kushoto, akawaambia siwapeni watu hawa. Lakini na wao akawaachia salama, lakini akawaambia siwapeni. Hakuona lolote lile la kuadhibu. Sasa mahalu shahidi ni kwamba watu wale wa Habashi na mfalme wao walikuwa na ustaarabu, ustaarabu uliosaidia Waislamu, ustaarabu uliofanya kwamba Waislamu wabaki salama kwa kipindi chote mpaka waliporudi. Hivi ndivyo ambavyo tunaona katika historia. Kwa hivyo Abu Jahli akaitwa ni Abu Jahli, lakini vile vile Waislamu wakatumwa kwa mfalme ambaye si Muislamu kwa sababu ya tabia ambazo ni za kistaarabu.
Katika aya hizi, aya ya kwanza ni ile aya inayozungumza kuhusu namna wanawake walivyokuwa wakivaa. Wanawake wa Kiarabu walikuwa wakivaa vipi? Na wewe tizama huko tulipotoka na tizama hapa tulipokuwa, alafu ufananishe. Mungu akasema katika Surati Al-Ahzabi aya 33 akiwaambia wanawake, waqarna fi buyutikunna, na kaeni katika nyumba zenu, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wala msitoke kutoka kijahil kama ilivyokuwa awali. Sasa walikuwa wakitoka vipi? Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, yani msitoke kama mlivyokuwa mkitoka katika zama za jahilia. Kwanza wanatoka ovyo ovyo, pili wakitoka bila sitara. Aya nyingine za Qur'ani zinafafanua zikisema, wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna, na wala wasigongegonge miguu yao wanapotembea pakajulikana vile walivyovificha katika mapambo yao. Yani wakivaa bangili, hereni, vikuku, mikufu miguuni wakivaa, kiasi kwamba hamu yake ni kwamba akipita mahala watu wasikie sauti ya yale mapambo. Ndio ilikuwa fashion. Akipita mahala, si leo tuna viatu ambavyo akipita tu na viatu vyake pale mwanamke, hata kama mko katika baraza wote mtageuka, kwa sababu kama vile kengele anawapigieni kwamba jamani napita, jamani napita, sio? Sasa na wao wakivaa katika miguu yao mapambo ambayo yanatoa sauti kiasi kwamba wakipita mahala kila mmoja ile tension yake inakuwa kwao, na vifua vyao vilikuwa wazi. Ndio aya ya Qur'an ikisema waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, kwamba wajitupie shungi zao, vifua vyao visikae wazi. Ile Mtume kupitia Qur'ani ameita kwamba ni jahilia, yani utamaduni huo ni ujahilia kwa mujibu wa Qur'ani, lakini ni utamaduni wa watu ulikuwa na walikuwa wakikaa mbele ya wanaume wakicheza, kisha wakipongezwa. Wanacheza mbele ya wanaume, kisha wanaume wanaburudika, ndio TV, kisha wanapongeza. Mambo yanakwenda namna hiyo, na mengi mengine ambayo yametajwa. Tunamaliza darasa yetu leo hii, hatujakamilisha katika hizo tofauti za utamaduni na ustaarabu, lakini kumbukeni kwamba katika mambo ya ajabu waliokuwa nayo ni kwamba mwanamama mmoja alikuwa anaweza kwa wakati mmoja kuingiliwa na wanaume kadhaa 10 hata na zaidi, lakini ikitokea akapata ujauzito kutokana na kitendo hicho, yeye ndiye atakayechagua baba katika wale, yani yeye ndo atakayeamua kwamba huyu mtoto baba yake awe ni nani katika wale. Na ulikuwa ni utamaduni wa kawaida kabisa. Sasa tuachiane assignment, homework, kwamba haya machache tuliyoyataja ya utamaduni wa Waarabu, utamaduni wa Wapare, wa Masai, sijui wa Warangi, sijui wa Wasukuma, ambao unaufahamu wewe, tuachiane assignment na kuomba upime na utamaduni wa dunia sasa hivi. Usitake kutafuta mawe maalumu ya kuwatupa watoto, katafute namna nyingine, sio? Uione alafu tuambie kwamba unaona tofauti gani. Hawa ambao leo hii wana teknolojia ya hali ya juu, jitahidi kutizama kwamba mauaji yao vile vile yanafanana na teknolojia yao, hayako kinyume na hayako sawa sana na ile teknolojia ya Wapare, ya Waarabu wa zamani na wengine. Nataka ujaribu kumurika kabla hatujatoa baadhi ya mifano, ili uweze kuiona jahilia nyingine ambayo tunaishi leo hii, ili isiwe kwamba tunaamini kwamba majahil walikuwa wale tu, hakuna zamanul jahilia nyingine tulokuwa nayo, kwamba jahilia mpaka leo hii ipo na inaendelea, na pengine sisi kwa namna moja au nyingine Tunaishi katika zama za jahilia. Nasalullah alauna watawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.